Iliyopita. Yeah. Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa nilishangaa sana wanapiga meza. Ni tofauti sana na China. Kama nani bunge za China ukipiga of course utakamatwa.
China uruhusiwi kupiga.
Hauruhusiwi, ila kwa utamaduni wa Tanzania na custom ya Tanzania nafikiri hii inaonyesha ukarimu au maoni ya kwa kutokana ni bunge. Ya, nafikiri hii ni njia nzuri sana ya kuonyesha wakikubali wanaonyesha nani hisia yao. Yeah. Miss Tanzania ni mara yetu ya kwanza kushirikiana na timu ya Laluk kufanya kusaidia hiyo program iwe kwenye TV rasmi kwenye STBongo chaneli. Na jinsi walivyokuja kusalimia katika bunge, nafikiri ni yenye heshima kama slogan yake ya urembo ni heshima, inalinganisha vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri njia hii ni shughuli kubwa ya kushirikiana na serikali ya Tanzania na kukuza industry hii ya burudani haswa kwenye mamis ambayo miaka miwili kwa sababu ya COVID-19 haikufanyika. Kwa hiyo mwaka huu tunajitahidi kufanya iwe kubwa zaidi na haswa kwa mwaka utakaokuja tunasaidia kufanya kwa mikoa yote ili kuingiza watu wengi zaidi kushiriki.
Tumebaki na top 20 finalist. Sijawahi kukusikia bado personally wewe ukisema unawaonaje kila mmoja ya hawa top 20. What's your personal view tangia walivyokuja kuanzia siku ya kwanza ambapo sasa hivi wako kambini, leo tumewatoa kambini wamekuja bungeni. Kila unavyomuona, ushamchagua naye mshindi wako au bado unaendelea kuangalia usubiri?
Kwa kweli kwa hawa top 20 ambayo wameingia finali, kwa maoni yangu nimeangalia wao kuanzia mwanzo hadi kuja kwenye kambini. Tumesaidia kuwapatia kambi kubwa ya villa, na walipitia changamoto na activity tofauti na walipatwa na ujuzi kutoka watu mbalimbali, wataalamu pia. Kwa hiyo nikaona of course kuna watu warembo fulani wana sura nzuri sana na warembo fulani wana ujasiri na wana akili, yani wenye vigezo tofauti. Kwa hiyo ningependa zaidi kuona ma performance zao kwenye finali. Yeah, kwa hiyo kwa sasa hivi bado sijaona watu wote performance zao, kwa hiyo ningesubiri mpaka finali.
Mpaka ile tarehe 20. Mimi Juma naomba nikukaribishe kwenye kambi yetu ya Miss Tanzania. Siku hata naye utokezee tu, wanatamani na wewe wakuone, wapige picha na wewe, wapige story. Sio wanakuona tu wanasikia jina Juma Sharobaro na wanauliza hilo Sharobaro ni jina lako kweli?
Juma, kwanza Juma nilifanya hesabu, sio hesabu, nilifanya bahati nasibu na mwalimu wangu wa Kiswahili. Akaweka majina mengi kama Juma, Azizi, Omari, Saidi. Yeah, kwa hiyo nikapata hii jina inaitwa Juma. Sharobaro ni mwalimu pia wa chuo UDSM alinipatia hii Sharobaro ambayo anasema ni mtanashati mwenye kiduku kama mimi, kwa hiyo nikajipatia hiyo jina Juma Sharobaro.